Ni mchezaji wa Young Africans kwa timu ya wanawake, huyo ni raia kutokea pale Marekani, akizungumza juu ya safari yake ya maisha ya mpira tangia anacheza ligi ya pale Marekani hadi alipofikia hatua ya kusajiliwa na Dar es Salaam Young Africans. Ni kitu gani hasa ambacho alivutiwa nacho kwa klabu hii kubwa ya soka nchini Tanzania, lakini pia mfumo wa maisha yake nje ya Tanzania ukoje pindi ambapo alipokuwa anaishi Marekani ukoje? Kwa uchache sana na kwa kifupi ameelezea kwamba katika soka la Marekani kuna vitu vingi ambavyo of course ni vya kiutofauti ukilinganisha na nchi nyingine ambazo bado hazijaendelea, na moja kati ya kitu ambacho amekitanabaisha na kukiweka sawa ni juu ya namna ambavyo of course mpira unachukuliwa kama ni sehemu serious katika kuendesha maisha ya familia nyingi huko Marekani, lakini pia serikali ya nchi ya Marekani of course imeweka of course juhudi kubwa, lakini pia bajeti kubwa katika kuhakikisha wanaendeleza vipaji vya mchezo wa mpira wa miguu kwa upande wa wanawake. So far so good, akizungumzia pia juu ya Yanga katika historia ya soka, lakini pia kwa kitu ambacho kilimshawishi ajiunge na Dar es Salaam Young Africans ni akieleza kwamba of course ni management nzuri, lakini pia ofa nzuri ambayo aliipata ilikuwa ni moja kati ya chachu ambazo zilimfanya yeye haja kuitumikia Young Africans, lakini pia nafasi za wazazi wake katika kazi, kwa maana wazazi wake wote wawili wanafanya kazi Tanzania, hivyo basi akaona kuna kila haja na kuna kila sababu ya yeye kuendelea kusalia Tanzania na kukipiga katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, moja kati ya timu ambazo of course zina.